Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ni changamoto kubwa ya haki za binadamu duniani, yasema Umoja wa Mataifa. Nchini Lebanon, vijana wakulima na wengine kwa uratibu wa Umoja wa Mataifa waunganisha nguvu zao ili kupunguza madhila ya COVID-19 katika jamii yao. Na leo mashinani tunaelekea nchini Nigeria kuangazia harakati za kukabiliana na ukatili wa kijinsia, ikiwa ni sehemu ya siku 16 za kuchagiza hatua kukabiliana na ukatili huo. Karibu. Naam, ni Jumatano Novemba 25 mwaka 2020, siku ya kimataifa ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni washirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, siku ya Jumatano. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake kwa siku ya kimataifa ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake inayoadhimishwa tarehe 25 mwezi Novemba kila mwaka, ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua, kwani ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ni changamoto ya haki za binadamu ulimwenguni. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Bwana Guterres amesema janga la COVID-19 limedhihirisha zaidi swala hili la ukatili dhidi ya wanawake kama dharura ya ulimwengu inayohitaji hatua za haraka katika ngazi zote, katika nafasi zote na watu wote, na kwamba anguko la kijamii na kiuchumi kutoka kwa janga hili kuna wasukuma wanawake na wasichana katika umaskini na hatari ya unyanyasaji dhidi yao inaongezeka. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema mwezi Aprili mwaka huu nilihimiza jamii ya kimataifa ifanye kazi kumaliza janga kivuli la unyanyasaji wa kijinsia mara moja na daima. Narudia tena na kuzindua tena ombi hilo leo. Aidha, Bwana Guterres amesisitiza kuwa jamii ya ulimwengu inahitaji kusikia sauti na uzoefu wa wanawake na wasichana na kuzingatia mahitaji yao, hasa manusura na wale ambao wanakabiliwa na aina nyingi na mtambuka za ubaguzi. Lazima pia tuupatie kipaumbele uongozi wa wanawake katika kutafuta suluhisho na kushirikisha wanaume katika mapambano, ameeleza. Vilevile Bwana Guterres amesema hatua lazima ihusishe ufadhili wa kutabirika na rahisi kwa mashirika ya haki za wanawake ambao mara nyingi ndio huchukua hatua ya kwanza wakati wa mizozo, na ni muhimu kwamba huduma kwa manusura wa ghasia zibaki wazi na rasilimali na hatua za kutosha kusaidia majibu ya kiafya, kijamii na haki. Hatua hizi hazipaswi kuzingatia tu kuingilia kati mara tu unyanyasaji wa wanawake unapotokea. Wanapaswa kufanya kazi kuzuia unyanyasaji kutokea kwanza, ikiwa ni pamoja na kushughulikia kanuni za kijamii na ukosefu wa usawa wa nguvu, na polisi na mifumo ya kisheria inahitaji kuongeza uwajibikaji kwa wahalifu na kumaliza kulindwa kwa watenda uovu, amesisitiza Guterres. Bwana Guterres amehitimisha kwa kusema katika siku hii ya kimataifa tuongeze juhudi zetu za kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia daima.
Kutana na mwanamke mwanaharakati na mwanasheria wa haki za binadamu Razia Sultana ambaye ameanzisha mahala salama kwenye kambi ya Cox's Bazar nchini Bangladesh kwa ajili ya kuwapatia msaada wa kisaikolojia wanawake wakimbizi wa kabila la Rohingya kutoka Myanmar waliopitia ukatili wa kijinsia. Flora Nducha na ufafanuzi zaidi.
Katika kambi kubwa kabisa ya wakimbizi wa Rohingya ya Cox's Bazar, Bangladesh, Razia akielekea ofisini kwake kwenye kituo cha Shantikana, jina likimaanisha kituo cha amani, yuko tayari kwenda kutoa ushauri na saa ambao ni muhimu sana kwa mamia ya wanawake na wasichana wakimbizi wa Rohingya waliopitia ukatili wa hali ya juu wa kijinsia ambao umewafanya wengi kuchanganyikiwa na kuishi na majinamizi. Mwanaharakati huyu anasema kilichomsukuma hata kufungua kituo hiki ni hadithi za kusikitisha na kutisha alizozisikia kutoka kwa wanawake na wasichana hao.
I interviewed more than 300 victims, and I saw their mental pressure.
Niliwahoji wanawake zaidi ya 300 waathirika wa ubakaji na nikaona shinikizo linalowakabili.
When the woman asked me, do one day suicide, and I just shocked.
Mwanamke mmoja aliniomba msaada sababu alitaka kujiua. Nilishtuka sana.
I am talking about one girl. She tried 2 times about the suicide because she don't want to talk about the shame for her whole family.
Na msichana mwingine mmoja niliongea naye pia alijaribu kujiua mara mbili kwa sababu hakutaka kuzungumzia aibu ambayo ni ya familia nzima.
I counseling her. I say, no, this is the no one is hated.
Alidhani anachukiwa kwani amebakwa na hatakiwi kwenye familia na jamii yake.
She thought she's hated because I am raped, I am not wanted in the family, in the society.
Nikampa ushauri nasaha na kumwambia la hasha, hakuna anayekuchukia na hii si kosa lako.
I said, no, this is not your fault.
Razia anasema Jamii ya Rohingya ni yenye msimamo wa kizamani na ukatili wa kijinsia au GBV unachukuliwa kama sehemu ya maisha ya jamii hiyo yenye utamaduni wa Kiislamu. Hivyo anaona ni muhimu sana kuchukua hatua kuwalinda wanawake na wasichana hawa, hasa wale wasio na elimu ambao mara nyingi huachwa nyuma katika ajira na hata katika kipato. Ingawa wanapatiwa misaada na mashirika mbalimbali ya kibinadamu, lakini msaada huo hautoshi kwa sababu ya athari za kisaikolojia walizozipata.
Exactly what need in the GBV program. They are not giving, because GBV program need counseling.
Kile kinachotakiwa hasa katika programu za ukatili wa kijinsia au za GBV hawakitoi, kwa sababu programu hizi zinahitaji ushauri nasaha jinsi gani tunaweza kuzuia ukatili huu.
Exactly how can we prevent? Need a skill to prevent that one.
Tunahitaji ujuzi kuzuia, lakini hawafanyi hivyo.
It's just giving point, don't harm your woman, don't beat your children, and don't fight, don't go to the polygamy, that one, that one.
Wanachofanya ni kama kusema tu usimuumize mkeo, usipige watoto wako, usimpige mkeo, usioe wake wengi. Hii ni kama hotuba tu iliyoandikwa kitabuni.
This is some speak what in the book.
Na kwa mantiki hiyo, Razia ameamua kufanya kazi kwa karibu na wadau mbalimbali yakiwemo mashirika ya Umoja Mataifa ili kuhakikisha kwamba wanawake hawa na wasichana wakimbizi wa Rohingya, mbali ya misaada ya mahitaji muhimu ya kibinadamu, wanapatiwa pia msaada wa kisaikolojia ambao utawasaidia kutimiza usemi yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Naam, na punde basi ni mashinani, tutasikia kutoka kwake Rotimi Olawale, mkurugenzi huyu mkuu wa Youth Hub Africa nchini Nigeria, taasisi inayohusika na harakati za kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti, makala pamoja na video, na unaweza ukapakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi katika uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Nchini Lebanon, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na shirika la kiraia liitwalo Lost linajumuisha vijana katika harakati za kusaidia watu kukabiliana na athari za ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona au COVID-19. Grace Kaneiya ana ufafanuzi zaidi.
Katika viunga vya mji mkuu wa Lebanon, Beirut, vijana wakiendelea na shughuli za kilimo na kwingineko mazao yaliyovunwa na vyakula vikiandaliwa kuwafikia walaji. COVID-19 imesababisha baadhi ya watu kushindwa kupata mlo na ndipo UNICEF na Lost wakaingia ubia, ambapo mwasisi wa Lost Rami Lakis anaelezea wanavyofanya kazi.
نحن عندنا مجموعة
Tuna kundi kubwa la vijana ambao sasa wako kwenye kilimo wakichangia uzalishaji wa chakula na wengine kwenye usindikaji wa vyakula.
في مجموعة كبيرة من الشباب والصبايا عم يقدروا يتشاركوا لحتى يصنعوا وجبات يومية بالسفرة، وجزء منهم عم يروحوا يوزع على البيوت.
Pia kuna kundi la vijana UNICEF ambao kila siku wanapika chakula na kukipeleka kama mgao kwa familia.
Mratibu wa barubaru UNICEF Amal Obeid anasema kuwa mkakati wao una pande mbili: mosi, jinsi ya kukabili athari kwa jamii zitokanazo na COVID-19 na pili, kuweka fursa za ajira kwa vijana ili kusaidia kupunguza madhara ya korona kwa jamii za Lebanon. Kila siku wanapika mlo kwa takriban watu 500 na mlo huo hufikia wahitaji kwa wakati mwafaka, tena ukiwa wa moto. Na mpishi wa Lost Ali Saad anasema vijana wanatekeleza jukumu hilo kwa upendo wa dhati. Kwa vijana washiriki wa mradi huu limekuwa ni jambo la faraja, ambapo Siham Asaf anasema, ninafurahia hapa kwa sababu najifunza stadi mpya.
كثير مبسوطة هون إني عم بتعلم أشياء كثير حلوة، طبخ حلو، العالم كثير جاعت وعالم ناقصها كثير أغراض.
Watu wengi wanakufa njaa, watu wengi wana mahitaji mengi, vyakula na vitamtamu tunavyoandaa vinafikia wahitaji.
نحن اللي عم نعمله الأكل والحلو ما عم بيروح.
Kijana mwingine anasema, tunajifunza mambo mengi ambayo awali hatukuyafahamu. Hatma ya mradi huu ni kuangazia dhima ya vijana kama kichocheo muhimu cha mabadiliko yanayoweza kutatua matatizo yanayokumba jamii zao.
Naam, na sasa basi ni mashinani, tuungane naye Rotimi Olawale, mkurugenzi mkuu wa Youth Hub Africa Nigeria, akielezea hatua ambazo shirika lake limekuwa linachukua ili kupinga ukatili wa kijinsia.
In 2012, I lived in Abuja, and one of the issues that young women face in Abuja is harassment from government agencies.
Mwaka 2012 nilikuwa ninaishi Abuja, Nigeria, na moja ya changamoto ambazo wanawake wanakumbana nazo Abuja ni unyanyasaji kutoka kwa maafisa wa serikali.
Any young woman found outside after the hours of 10 p.m.
Mwanamke yeyote anayekutwa nje baada ya saa 4 za usiku akiwa amevalia mavazi fulani anatajwa kuwa kahaba na wengine hukamatwa, kupigwa au kunyanyaswa.
and dressed in a certain way, they label them as prostitutes, and some of these women are arrested, physically beaten, or harassed.
Wakati huo Youth Hub Africa ilikuwa ni shirika dogo.
Youth of Africa was a small growing organization at the time.
Tulianza na malalamiko mtandaoni na tulipata saini 3600.
It started with a virtual petition, and we got over 3,600 signatures.
Tulipata kusikika. Kamisheni ya Haki za Kitaifa, vyombo vya habari viliangazia suala hili na tulipata watu wengi ikiwemo wanawake ambao walikuwa wamepitia unyanyasaji huu na ambao walikuwa tayari kuongea kwa sababu ya malalamiko yale tuliyochapisha mtandaoni.
We got the attention of the National Human Rights Commission. We got media coverage on the issue, and we got a lot of people, even women who have been abused this way, who are willing to step forward and speak out because we started a virtual petition.
Na kwa hatua hiyo tulichochea hatua nyingine ambazo hatungeweza kutabiri wakati tulichukua hatua hiyo.
By doing that singular action, we catalyzed other actions that we couldn't have predicted when we started to plan for that action.
Shukrani sana Rotimi Olawale kwa harakati hizo za kuleta mabadiliko nchini Nigeria. Nami napata fursa ya kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho basi kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na kisha subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.